Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Mei 15, 2020, sawa kabisa na Ramadhani 23 mwaka 1441 Hijiria. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, na leo kubwa kabisa na kwenda kuiangazia mada ambapo tunaangalia kwa nini wanawake makocha si wengi sana nchini Tanzania, wanakwama wapi? Mengi takwenda kuwasikia wadau wa soka la wanawake wakieleza kiundani kabisa sababu ya wanawake kutojitokeza kwa wingi kwenye mpira wa miguu. Mbali na hayo, takwenda kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zimetikisa dunia hii leo. Siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu Michael Johnson Nguli. Bana, nimeanza na kusahau jina, siku nyingi hatujakutana hapa, unajua eh?
Tunakutana sio hapa lakini tunakutana Korodoni.
Sasa kwenye kodoni ile sio vikao rasmi. Kwa siku nyingi nimekusahau mzee mwenzangu.
Kabisa.
Tangu ligi ni ile hatujakaa tukachambua chambua mipango.
Michael Johnson Nguli.
Michael Johnson Nguli, ndio nikiona upara nakumbuka. Pamoja na ndugu yangu Ally Kamwe, huyu tunakutana mara nyingi hapa. Bana, mambo yanaenda eh?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda.
Uji wa muhogo umekaa vizuri tumboni eh?
Na umesema ukiunywa ule alafu ukiongeza na maji.
Ukapiga na maji unavimba. Unavimba tumboni ule. Bana, karibu sana. Basi na moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka TAKUKURU ambapo mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema taasisi yake inaendelea na uchunguzi mbalimbali katika michezo na tayari uchunguzi huo umefikia hatua nzuri.
Taasisi inazo taarifa, imechukua hatua za kufanya uchunguzi na huu uchunguzi uko vizuri. Tunawaita watu wote wanaohusika au wanaohisiwa kuhusika na namna yote ile ya ugawaji wa hii fedha au ya usimamiwaji wa hii fedha.
Gide mpambana tupate story ya TFF. Maana ukikosa ile zahma.
Tunawaita, wanakuja hapa, tunawahoji.
Na mimi nimesahau kuchukua.
Tumeendelea kukusanya nyaraka mbalimbali zinazoonyesha ukusanyaji wa ile fedha na matumizi yake yalivyofanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchunguzi unaendelea, upo, na huu ni uchunguzi wa kijinai ambao tunaufanya
Ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU huyo, lakini pia amewataka wadau wa michezo nchini kuripoti katika taasisi hiyo pindi matukio ya rushwa yanapojitokeza michezoni.
kwenye tasnia ya michezo. Ni wazuri sana kwenye kuongea,
Skripti.
ni wazuri sana kwenye kuchambua, ni wazuri sana kwenye kutengeneza dhana na hypothesis nyingi. Lakini kitu kimoja ambacho kinatusikitisha sisi kama taasisi, pale yanapotokea matatizo ya refa kula rushwa au wachezaji fulani kupewa rushwa, hawawi mstari wa mbele pamoja na sisi katika kutuletea hizo taarifa. Sasa mimi nitoe wito kwa wapenda michezo wote nchini, taasisi yenu hii ipo kwa ajili ya kushughulikia aina zote za rushwa, ziwe za michezo, ziwe za ngono, aina zote. Tungependa sana tuwe pamoja na ninyi wana michezo wote nchini. Leteni taarifa, tujulisheni tukio limetokea wapi, nani kafanya. Sisi tutachukua hatua.
Brigedia Jenerali huyo John Mbungo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, akisema namna hiyo. Mwenye taarifa ya rushwa kwenye michezo basi aripoti kwenye taasisi hiyo. Na imekuwa ikisikika mara kadhaa, fulani kapewa rushwa, fulani katoa rushwa, huyu kafanya hivi, lakini mwisho wa siku hakuna ambaye anakwenda kuripoti, hakuna ambaye anashtakiwa na inakuwa imepita namna hiyo. Kwa ufupi tu Ally Kamwe, tuhuma hizi tangu tunaanza kuingia kwenye michezo nasikia tu fulani kapewa, fulani kachukua, lakini hakuna ambaye anakwenda kuripoti kwenye taasisi hiyo kwamba mimi fulani na uhakika amefanya kitu fulani.
Nafikiri ndio tumefundishwa hapa. Na pengine tulikuwa tunasema hatujui hapa kwenda kutoa malalamiko yetu. Kwa hiyo tumeshapata mwongozo mzuri.
Yes.
Kwa hiyo kutokea sasa nafikiri tupate tutaona mabadiliko sasa.
Ndio.
Ukiona kuna mambo ya refa au muelewi timu fulani uelewi, basi Unaelekea TAKUKURU kutoa taarifa ya hilo ambalo unalishuku.
Sawa. Na wakati TAKUKURU ya kijiri hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa tena ufafanuzi kuhusu shilingi bilioni 1 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya fainali za AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 zilizofanyika nchini mwaka jana. TFF kupitia kwa katibu wake Wilfred Kidao ilitoa ufafanuzi kuhusu fedha hizo na kusema fedha hizo hazikuingia katika akaunti ya TFF na wala haihusiki kwenye matumizi. Vile vile TFF imesisitiza kuwa hakuna fedha yeyote iliyopokelewa wakati wa fainali hizo zilizochezwa katika uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Francis Baraza amesema ana matarajio makubwa ya kufanya vizuri katika michezo 9 iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa michezo ya nyumbani, hatua ambayo itasababisha timu hiyo kumaliza katika nafasi za juu. Mbali na hilo, kocha huyo amesema haungi mkono kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani kufanya hivyo ni kudumaza kandanda Tanzania, bali kinachotakiwa kwa sasa ni kuwepo mipango imara ya kuandaa wachezaji wa Tanzania.
Katika Biashara katika hizi mechi 9 ligi kirudi ni kuweza kushinda mechi zangu za nyumbani. Najua na mechi 6 nyumbani na 3 za ugenini. Nikipata ni mechi zangu za nyumbani, maana yake na rekodi nzuri nyumbani. So matarajio yangu ni kuweza kushinda mechi za nyumbani hizi 6, alafu kuangalia kucheza ugenini, nikipata draw, sare katika hizo mechi 3 nitakuwa na nafasi nzuri katika ligi. Program katika nchi nzima ya Tanzania, maana tungekuwa na ile structure, unaona, ingekuwa na structure kuanzia mbeleni hapo, like Tanzania tungejua, yani ile kusema kuwa structure ikiwa tunajua kuna youth kuanzia grassroots kule, tungekuwa na grassroots kuanzia hapo, tunajua tunaangalia vijana miaka 15 kuja juu, tunapanda miaka 17, 18, ingekuwa vizuri. Lakini kwa saizi unaangalia katika structure ya football ya Tanzania bado haijakuwa hiyo. So naweza sema si jambo zuri kwa saizi. Si jambo zuri kwa saizi kwa wachezaji wageni. Tungekuwa na structure, tungekuwa na hiyo, lingekuwa jambo zuri, tungekuweza kuangalia wachezaji wageni wangekuwa watano, ingekuwa jambo zuri. Lakini kwa saizi hatuna structure. Ukiangalia kuwapunguza wachezaji wageni katika ligi kuu ya taifa, I mean, ligi kuu ya Tanzania itakuwa bado haitaleta mshikamano.
Francis Baraza huyo kocha wa Biashara United ya Mara akitoa maoni yake namna hiyo. Na niseme tu kwamba kuhusiana na punguzo ama ongezeko la wachezaji wa kigeni, tayari Baraza la Michezo la Taifa BMT limeweka milango wazi, yoyote mwenye maoni basi apeleke huko, alafu mwisho wa msimu yatatolewa maamuzi nini kifanyike. Na kumbuka tu mada yetu ya leo tunaangalia kuwepo kwa mwamko mdogo kwa makocha wa soka wa wanawake hapa nchini. Na wewe pia unaweza kuchangia mada hii kwa kutuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Azam TV pamoja na ukurasa wetu wa Instagram wa Azam TV TZ, Azam Sports 2. Tukianza na Zumbe Mopao Mukonzi Shemkai, jina lake refu kidogo, anasema nadhani mfumo dume ndio unapelekea wanawake wasijiingize kwa wingi katika kusomea mpira. TFF, BMT na Wizara ya Michezo walitafakari hili na kuweka kanuni rafiki kwa wanawake. Pamoja sana Ahmed Ally, studio bora za Azam TV by Mwinjuma Ahmed Zumbe Shemkai wa Mbagala, Dar es Salaam. Shija Nhigula asema nikiwa Geita, mimi nadhani ni kwamba hawa akina mama zetu mwanzo hawakupewa msukumo zaidi kwenye soka. Adam Nur anasema binafsi naona mwamko ni mkubwa, sema hawajui waanzie wapi. Anatokea Singida.
Michael Johnson, kabla kuanza kuwasikiliza wadau wa mpira huu wa wanawake, una nini cha kusema mwamko mdogo soka wanawake?
Naam. Tatizo ni kwamba wameshindwa wanasema kuthubutu. Kuthubutu ndo tatizo, na mazingira pia kwao yamekuwa sio rafiki sana. Yaani tatizo linaanzia pia kwenye jamii. Jamii inakuwa haiamini mtu aina fulani kuweza kufanya kazi aina fulani. Kwa hiyo bado hata wachache ambao wapo imekuwa ni changamoto kwao, kama hawaaminiki hivi. Tunajua kuna makocha kadhaa, mfano Yanga Princess wana kocha mwanamama Edna Lema yuko pale, lakini ukiangalia kwa ujumla kwamba ni timu ngapi zina hao watu, kwa maana kwamba hizo timu ni za watoto wa kike, lakini bado makocha wakuu ni wanaume. Kwa hiyo bado inaonekana kama msukumo umekuwa ni mdogo kwao, na hii inaonyesha kabisa kwamba bado wamekuwa hawaaminiki. Mfano labda nitoke kidogo, ukiangalia hata ile kombe la dunia la wanawake 2019 mwaka jana kule nchini Ufaransa, ni timu 6 tu katika timu 24 ambazo zilikuwa zina makocha wanawake, na mojawapo ilikuwa ni Afrika Kusini. Kwa hiyo bado, yani si Tanzania tu peke yake, bado kuna changamoto kubwa sana. Hata ukienda kwenye uamuzi unakuta bado ni wachache. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo bado vinatakiwa vifanyiwe kazi kuweza kuona kabisa kwamba wao wenyewe kwanza lazima wajiamini kwamba tunaweza kufanya. Hawa wachache wanaoweza kufanya, maana yake ni kwamba wameweza kuthubutu na wameweza kufanikiwa, lakini bado jamii kwa ujumla ndio changamoto inatokea hapo, kwa sababu ule ushawishi kwa jamii nzima bado umekuwa si mzuri sana, na wengi wamekuwa hawaoni kama wanawake wanaweza wakafanya jambo fulani.
Ya Ujerumani siko tayari, ya Ujerumani siko tayari, ya Ujerumani.
Kwa hiyo bado kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, ingawa nafasi bado ipo na kila kitu huwa kinaanzia mwanzo. Kwa maana kwamba lazima, najua kuna watu ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi kwa maana ya wakina mama, lakini nafasi wanapewaje? Nafasi hawezi kupewa kwa sababu bado kumekuwa kuna changamoto hiyo ambayo nimeizungumza hapo awali. Lakini wakati mwingine pia unaweza kuwa kocha, kunaweza kuwa kuna kocha kina mama. Makocha kina mama wamefanya kitu gani ambacho kinaweza kikawa inspire, kikawahamasisha vijana wengine wa kike ambao watakuja kutamani kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana kuweza kuwaweka wao kama ni watu ambao wanaweza wakaaminika, ingawa wanaweza kufanya, kwa sababu wachache ambao nimewataja wamefanikiwa, ingawa bado kuna changamoto ya wao kuaminika kwenye jamii na kuonekana kabisa kwamba huyu tukimpa timu anaweza akafanya kitu fulani, anaweza akatupeleka mahali fulani. Ndio maana wengi unaona wanawekwa kama wasaidizi tu na sio kwa kocha wakuu.
Haya, tutaingia kiundani kabisa kwenye mada hiyo, lakini kwa sasa nikwambie tu kwamba rasmi ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kesho Mei 16 inarejea tena viwanjani. Mechi 8 zitapigwa katika viwanja vitupu. Sasa tumezungumza na mwandishi wa habari wa DW Bruce Amani. Bruce Amani, tuambie kuelekea hiyo kesho ambapo Bundesliga inarejea viwanjani, tahadhari gani za kiafya zimechukuliwa kabla, wakati na baada ya mchezo? Tunafahamu bado corona ipo.
Ni kweli kabisa, Jumamosi ndio kivumbi kinaanza tena kutimua hapa katika viwanja mbalimbali vya Ujerumani, kwa maana kwamba Bundesliga inarejea tena, na kwa hakika kuna utaratibu mkubwa sana uliowekwa na DFL na DFB kwa kuhakikisha kwamba maambukizi yanadhibitiwa ya virusi vya korona.
Ndio.
Haiko rahisi kuishawishi serikali kwa kweli kwamba wanaweza kuendelea na mechi hizi, lakini baada ya kutoa mpango ambao una kanuni kali wataruhusiwa kukamilisha msimu. Kwa hivyo hatua ni nyingi kwa kweli. Imefahamika kwamba mashabiki hawataruhusiwa kuwa viwanjani, hilo ni la kwanza.
Ndio.
Lakini pia timu zitaweza tu kuingia viwanjani katika muda tofauti, si kwa pamoja, na itakuwa ni kama masaa mawili kabla ya mechi yenyewe kuanza. Wachezaji wamepewa kanuni nyingine za kuzingatia. Kwanza kabisa ni kuvaa barakoa kila wakati wanapokuwa uwanjani. Na pia wale wachezaji wa akiba kwenye benchi la kiufundi pia lazima wavae barakoa na kuhakikisha kwamba wanakaa umbali wa mita 1.5 kutoka kwa wenzake.
Okay.
Katika vyumba vya kubadilishia nguo itafanyiwa usafi na kunyunyiziwa hizi dawa za kuua wadudu ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa. Uwanjani kuna mambo mengi ambayo kweli tutasubiri kuona, kwa sababu wakifunga bao hawastahili kusherehekea kwa kukumbatiana labda au kuja karibu katika makundi.
Hilo limepingwa na pia kusema mate ovyo haiwezekani. Kwa hivyo ni baadhi ya hatua zinazozingatiwa, lakini wachezaji watapimwa mara mbili angalau kwa wiki kujua hali yao na ili waweze kuruhusiwa kuendelea na mechi. Mpaka sasa timu zimekuwa katika kambi za karantini kwa wiki moja, maana kwamba wanatoka tu pale wakiingia viwanjani na kutoka viwanjani kuingia katika karantini zao.
Okay. Kumekuwa kuna utamaduni mechi zikichezwa mashabiki wanakaa kama ni baa pamoja, ama ni coffee shop, ama open space kwa ajili ya kuangalia kwenye TV kubwa. Hili limeratibiwa vipi kwa hapo Ujerumani? Utamaduni huo unaondoka rasmi? Maana tunafahamu masharti ya kutotoka nje yamepungua sana katika nchi za Ulaya ikiwemo Ujerumani.
Ni kweli masharti ya kutotoka nje yamepunguzwa sana, na hasa hapa Ujerumani, hata baadhi ya majimbo yameanza kuruhusu mabaa na migahawa kwa shughuli, lakini mamlaka zimeonya kwamba hakuna kukusanyika kwa mashabiki wakati mechi zikiendelea, iwe ni karibu na viwanja, nje ya viwanja au hata katika migahawa na mabaa. Hili bado limepingwa au linapigwa marufuku. Kwa hivyo utamaduni huu ambao tumezoea kweli kwa sasa haupo, kwamba mechi zitafuatiliwa tu kwa njia ya televisheni na hakuna kuingia mitaani na kukusanyika kushabikia timu.
Sawa, Bundesliga ndo inakuwa ligi kubwa ya kwanza duniani kurejea kwenye action. Ni kwa kiasi gani Bundesliga itafaidika na upekee huu wa kuwa ligi peke yake ambayo inachezwa na inaonyeshwa, kwanza kwenye kuongeza watazamaji, lakini pia kwenye haki za matangazo?
Naam, ni kweli Bundesliga tuseme tu ni kwamba ni kama mtihani, inatumiwa kama mtihani au majaribio na mashirika mengine au michezo mingine kuona mambo yatakuwaje, na kama itapita mtihani basi huenda tukaona michezo mingine pia ikianza kuchezwa au mashirikisho mengine ya kandanda yakafuata mkondo huo kama mfano. Lakini wengi wanatazamia kuona kwamba faida itakuwa ni kubwa, kwa sababu Bundesliga wajua, ni kandanda linalofuatiliwa kwa karibu, na kwa ukweli kwamba hii ndio ligi pekee ambayo kwa sasa itaruhusu kuanza tena mechi hizi, ina maana utazamaji utakuwa ni mkubwa sana. Viongozi wa kandanda hapo wamekuwa wakisifia hoja hii wakisema kwamba huenda kukawa na mabilioni ya watazamaji kote ulimwenguni wakifuatilia kwa karibu kandanda la Ujerumani ambalo msimu huu lina ushindani mkubwa kabisa. Kampuni za kurusha matangazo ya televisheni pia nazo zimejitokeza wazi wazi kwamba zitaonyesha mechi zote 9 na hata kutoa ofa kwa baadhi ya watumiaji wa mitandao wa makampuni hayo, kwa maana kwamba pay TV, kwa sababu mechi zitakuwa bila mashabiki uwanjani, ina maana kwamba mechi zitakuwa zimepaya hivi, hakuna ile hamasa uwanjani. Kwa hivyo baadhi ya kampuni zimeamua kwamba zitakuwa zina rekodi zile sauti au kelele za mashabiki uwanjani na kurusha moja kwa moja wakati labda bao linafungwa, wa mashabiki wanaweza kufuatilia kwa televisheni zao.
Okay.
Lakini pia klabu kama Borussia Mönchengladbach imeamua kwamba wao wanatengeneza kama mashabiki bandia, yani kwenye cardboard wanatengeneza picha kama za mashabiki kisha wanazikata na wanaweka katika sehemu ya mashabiki kukaa viwanjani kwenye viti ili kuwapa wachezaji zile hisia kwamba kuna mashabiki wapo nanyi.
Bana, taarifa mbalimbali tumezisikia hapo, lakini kubwa ni urejeo wa Bundesliga. Mechi 8 kesho mechi 6 kesho zinapigwa. Tutarejea hapo tuje tupate maoni yenu Johnson na Ali, lakini kwa sasa hebu tukapate break. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Michael Johnson pamoja na Ally Kamwe. Ally Kamwe, Bundesliga inarejea. Masharti ni mengi mpaka hata ile ladha yenyewe ya mpira inataka kupungua. Unatamani useme wamewahi Bundesliga kurejesha mchezo, lakini inabidi ukubaliane na masharti. Kiujumla nawaona kama Bundesliga wanataka kutumia hii faida ya kuwa ligi yao peke yao ambayo inachezwa duniani kote.
Unaweza ukadhani hivyo, inaweza ikawa dhana mojawapo, kwa sababu kuna faida ya michezo hiyo kuonyeshwa Bundesliga muda ambako dunia imetulia. Mfano rahisi hapa katikati, nafikiri ni Taiwan, walikuwa wana michuano ya baseball ambayo ilikuwa imerudi.
Baadaye wakaja kugundua watu wanaotazama ile michuano hasa hasa barani Ulaya, wako Asia, barani Ulaya, Amerika walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ikawalazimisha hata kubadilisha sasa commentary zao, watafute na translations za kizungu at least waweze kuvutia na viewers wengine.
Na watu wengine.
Kwa hiyo ilikuwa na faida ya kibiashara kwa maana makampuni mengi yakavutika kwenda kutangaza pale. Kwa hiyo unaweza ikawa na hiyo dhana kwamba kuna namna wanaweza kunufaika kibiashara kwa kuwa wao ndio ligi pekee inayofuatiliwa. Na of course watu wamemiss sana football. Yaani ukikaa mitaani huku unasikia watu wanazungumza Bundesliga, hata watu ambao walikuwa hawafuatilii, lakini wana hamu kuona, si tu kwa sababu kuna dabi ya Dortmund na Schalke 04, kwa sababu wanataka kuona ligi itaendeleaje na corona ikiwepo. Yaani mpira unakwenda kuchezwa vipi? Unajua miaka yote hii tukisikia mabadiliko ya mpira basi ni kuongezea ladha mchezo wenyewe, labda kuna sheria itaboreshwa au kuna kitu fulani, lakini nafikiri ndio mara ya kwanza ambako tunakwenda kupata mabadiliko ya mchezo wenyewe. Sasa ile ladha inakwenda kama kupungua. Na umesikia baadhi ya sheria hapo, hata goli likifungwa pia hairuhusiwi wachezaji kukumbatiana kama ambavyo ilikuwepo zamani. Lakini hii nafikiri Ahmed itakuwa changamoto kwa sababu nakumbuka last week hapa wakati ligi ya Korea imerudi, Korea waliweka maadhimio hayo kwamba hakuna, lakini goli lilifungwa ilikuwa dakika kama 81 hivi. Ilichukua kama dakika sekunde kama 30 watu kukumbushana kwamba hatutaki kufanya hivi. Yani alikuja kuwakumbusha, alikuwa ni beki. Yani striker kafunga, alikuwa ni kona kafunga, wakaenda wakakumbatiana, rukiana. Sasa mwenzake ndio katoka nyuma, haja bana hebu msogeni hapo.
Bwana tukumbatiane siku hizi.
Kwa hiyo ni changamoto kuweza kuadapt hiyo uhalisia wa football na hii changamoto ya janga la corona ambalo linaisumbua dunia kwa wakati huu.
Haya bana, kwa hiyo mbali tuna kwamba watu wanahitaji kuangalia mpira, lakini pia watu wanahitaji kuangalia mpira bila mashabiki utakuwaje. Kwa hiyo kiangalia katika kila kiwanja mashabiki, watu ambao wanaruhusiwa kuingia ni 300 tu, ambapo maofisa, watu wa habari pamoja na watu wa ulinzi, na watu hao 300 watagawana kwenye makundi ya watu 100 100. Kwa hiyo inavutia kwenda kuangalia itakuwaje uwanjani hapo. Na sasa tuingie kwenye mada yetu ya leo ambapo tunaangalia mkwamo mdogo kwa makocha wa soka la wanawake nchini. Na mapema leo mchana tumezungumza na kocha wa timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, Edna Lema, mwenyewe akijiita Edna Mourinho. Edna Lema yeye anatuambia kwa nini wanawake ni wachache kwenye kazi ya ukocha.
Sisi wenyewe wanawake labda ni waoga, kwa sababu tunachukulia mpira wa miguu ni kama kazi ambayo wanatakiwa kufanya wanaume. Kwa hiyo hata ambapo kozi zinatokea pale TFF, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni mkoani, wanawake wamekuwa ni wachache kwa sababu ya uoga, wakiamini kwamba wakienda kusomea ile kozi kwamba lazima wafundishwe watoto wa kiume, na wakati sasa hivi kuna timu za kike ambazo pia zinafundishwa na makocha ambao ni wanaume. Waelekeze kwa utaratibu kwamba kazi hiyo anaweza kufanya mtu yupi. Mimi naamini baada ya muda mchache kuna makocha wengi wanawake.
Ukitoa hoja ya uoga, Edna Lema, inawezekana labda kuaminika, wanaona mimi nikiwa kocha mwanamke siwezi nikawafundisha wanaume na wakanielewa, ndio maana wanahofia kwenda kuchukua kozi hizo.
Mimi nafikiri kwamba hatuwezi kuaminika kwa haraka hivyo, kwa sababu lazima tufanye kazi. Tufanye kazi kwa maana kwamba kazi yako ndio itafanya watu kuona kwamba sasa hivi tayari uko tayari kufanya hiyo kazi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye familia, yani baba anakuwa ni baba tu, lakini kwa maana kwamba kuwa na uwezo kama baba huwezi kuwa baba, lakini unaweza ukawa na msaada mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kukifanya ni kuamini kufanya kile ambacho sisi tunacho, sababu mpira sasa hivi umekuwa ni kama kazi. Ukiangalia sasa hivi soka la wanawake linakuwa, umeona, tunapaswa kuwa na wachezaji wengi wa kike, kuwa na makocha wengi wanawake, sababu leo unapozungumza makocha wanawake hatupiti watano. Kwa hiyo inakuwa tunasubiri, tunapata changamoto ya kuhakikisha kwamba tufanye vizuri, sababu watu wanatuzungumzia sisi ili tuendelee kuwepo, kwa sababu leo ukisema makocha wanawake moja kwa moja utamlenga labda Edna, utamlenga labda Fatma au Ida, kwa sababu ni wachache tu, kwa karibia watatu, wanne, watano. Na hao hatutoshi. Ni vipi ambavyo tunaweza kufikia malengo yetu? Tunatakiwa tufanye kazi ili watu watuamini kwamba sasa hivi tunaweza kufanya kazi na inaonekana kwamba fulani sasa hivi ameiva, anaweza kufanya kitu fulani hivyo.
Edna Lema huyo, hoja yake kubwa anasema ni uoga. Na sasa hebu tuzungumze na Frank Mchaki. Huyu ni mmoja kati ya waanzilishi wa soka la wanawake katika wilaya ya Ubungo. Frank Mchaki, pamoja na uzoefu wako wote kwenye soka la wanawake, unadhani kwa nini wanawake wanakwama kujitosa kwenye ukocha?
Ni kweli hakuna wanawake wengi wanaojiunga katika kozi ya ukocha. Nadhani hii ni mwamko ambao ni kitu ambacho kimekosa mwamko, kwa sababu tumekuwa zinaendeshwa kozi nyingi sana, lakini wadau hasa wanawake wamekuwa wahudhuriaji wachache. Nitatoa mfano kama miwili hivi. Tumefanya kozi hapa mfano manispaa ya Ubungo, lakini alihudhuria mwanamke mmoja tu, anaitwa Dada Neema, anakaa Kigamboni. Tukafanya kozi ya pili, hakuhudhuria mwanamke hata moja. Tumefanya kozi ya tatu, hakuhudhuria mwanamke hata mmoja, na wote tulikuwa tunapa fursa. Na mimi katika mchakato huu wa soka la wanawake, ndugu yangu, nikwambie, najua soka hili limeanza muda mrefu.
Ndio.
Limeanza katika kumbukumbu zetu, limeanza mwaka 1994 kupitia timu, nadhani kulikuwa na timu inaitwa Mkoa wa Sisters ilianzishwa pale na Toglo. Na hii timu nadhani kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Alibei. Lakini kuanzia mwanzo ule wa 94 unakuja mpaka huu mwaka 2020 utakuta makocha ambao real kill wanaanza kufundisha wanawake ni baadhi ya makocha wa kiume. Tukimchukulia Bomba, tukimchukulia Miraji Juma, wakina Noah Kanyaga, ndio watu ambao walikuwa wanajihusisha sana na soka la wanawake. Sasa mimi nilidhani kwamba zingefanyika juhudi za makusudi baada ya hivi vyama kuanzishwa TWFA, kuna taifa, kuna mkoa na kuna wachezaji wengi wa zamani ambao wamecheza mpira. Kwa mfano kuna timu moja ilikuwa inaitwa Black Rangers Queen, imeanzishwa mwaka 1994. Kulikuwa kuna wachezaji kama kina Lightness, wakina Halima Kitusi, Mwajuma Juma, Mwanaisha, Teddy Ndano. Hao watu wangekuwa convinced wakachukua ukocha, sababu wanacheza mpira wanawake, ingeweza kasaidia sana tukapata makocha wanawake na wakaanza kuhamasisha wanawake wenzao ili kuliendeleza soka au la wanawake na kupata walimu wenye taaluma ukocha real kama walivyokuja wa kitaifa.
Frank Mchaki huyo, naye akitoa maoni yake kwa nini makocha wanawake ni wachache. Michael Johnson, kuna hoja ya uoga imetolewa na Edna Lema, lakini pia mwamko mdogo anasema Frank Mchaki.
Kuoga kwa maana ya mazingira pengine yanakuwa sio rafiki kwao. Sasa wanaona kabisa kwamba wanaweza kukutana na changamoto ambazo sisi labda pengine wao kama watoto wa kike wanaweza kujikuta wanakuwa kwenye mazingira magumu, lakini hizo ni wanasema nadharia, yani mtu tu anakuwa anafikiri vitu kama hivyo kutokana na kile ambacho anakiona. Lakini ukienda kwa alichozungumza Mchaki, anasema kwamba kuna timu, baadhi ya timu zilikuwa zimeanzishwa tangu 94. Kama zimeanzishwa tangu 94, maana yake ni kwamba kama tungetengeneza mazingira mazuri leo tungekuwa na idadi kubwa sana ya makocha wanawake. Kwa sababu kama 94 mpaka leo wamepita watu wengi sana, wamepita wakina Esther Chabluma, wamepita akina Mwasikili, hawa watu wote, hawa wote wachezaji wa timu za wanawake, lakini hamna hata mmoja ambaye leo anazungumzwa kama mmoja kati ya makocha wazuri.
Ndio.
Nafikiri kuna sehemu pia pengine inawezekana pia wanakosea kwa maana ya hizi timu wanakosea kuwahamasisha. Leo tuna watu wanacheza mpira kwa maana timu za wanawake, lakini tena uzuri ni kwamba soka la wanawake sasa hivi linachezwa kwa kiwango kikubwa zaidi tofauti na miaka hiyo ya nyuma, lakini bado tunaweza tukafika wakati tukakosa pia makocha kati ya hawa wanawake ambao wanacheza kwa sasa. Kwa hiyo bado nafikiri hamasa sio nzuri sana kwao, lakini pia ni nani ambaye amefanya vizuri. Yaani wakati mwingine pia kwenye tasnia ambayo unaipenda inawezekana huna mtu ambaye anakushawishi kwamba amefanya vizuri. Unajua kuna mtu anakuona Ahmed hapa anasema nataka kuwa kama Ahmed kwa sababu unafanya kitu ambacho anakipenda. Sasa inawezekana wao katika hawa jinsia yao kwa maana ya wanawake hakuna mtu ambaye alifanikiwa. Kwa maana kwamba mimi nataka niwe kama kocha fulani, labda pengine Edna Lema.
Kama fulani. Kwa hiyo wanakosa mwongozo, wanakosa role model.
Yes, wanakosa hiyo. Sasa kwa hiyo inakuwa mwisho wa siku anaona kabisa kwamba hii kazi mazingira ni magumu, na ndio maana pia mpaka leo pengine unasikia tu labda pengine Edna Lema, unasikia Mwajuma nani, Mwajuma si nani.
Lakini hakuna yule ambaye amefika juu kiwango kile ambacho
ili apate kuongoza wenzie. Haya, hebu tuungane na Juma Bomba. Juma Bomba yeye bwana ni kocha mtaalam kwa wanawake. Juma Bomba, tuambie kwa nini wewe umekomaa kufundisha timu za wanawake? Wanawake wenyewe wako wapi kufundisha timu zao?
Inahitaji pesa. Sasa kwa wao hawa kidogo naona inakuwa ni ngumu kumudu hiyo gharama.
Okay. Kwani shilingi ngapi?
Kozi kama kozi ninavyojua mimi inakwenda kwenye laki kuendelea mbele huko, 200,000, 300,000.
Sasa wanawake wote hawa wa Tanzania wanakosa 300,000 hiyo ya kufanya kozi au kocha, ama kuna sababu nyingine ambayo inawafanya wasitoe hizo ada, labda hawavutiwi na kazi yenyewe?
Inategemea, sio wote. Wako ambao tayari wamemudu hiyo, wamekwenda kwenye kozi na wamesoma, nawapongeza sana, lakini kuna wengine ndio hivyo,
Ndio. Yeah.
kwa kupata hiyo pesa kidogo inakuwa ngumu.
Wewe unaamini kwamba changamoto pekee ambayo inawakwamisha kuingia kwenye kozi hii ya ukocha ni hiyo ada tu, hakuna sababu nyingine?
Okay, hiyo ni moja, lakini mbili pia.
Ndio.
Wengi wao kuatendi kwenye darasa kidogo naona uelewa unakuwa kama ni mkubwa sana, na ndio maana wanapata uoga wao wa kuweza kushiriki kikamilifu.
Unataka kusema masomo ni magumu sana, hawawezi kumudu?
Sio magumu, wao tu kutokujiamini kwao.
Okay.
Yaani ule uoga ndio unafanya wao wanakuwa wanakosa vitu vingi, lakini kama wanajiamini wanakuwa wako vizuri tu. Mbona kina Edna Lema, Hilda Masanche, Fatuma Omari, Esther Chabruma, Sofia Mseti, kina Chichi Mwidege, Sofia Maskini, Tatu Yohana, mbona wanaweza kumudu? Ni wao tu kuondoa uoga.
Uoga unakuja wapi Juma Bomba? Kwenye kusoma ile kozi ama kwenye kufundisha?
Mimi nadhani vyote vile vinaweza vikachangia hivyo.
Juma Bomba huyo naye akitoa maoni yake, uoga, ukosefu wa pesa na kutojiamini. Na sasa hebu tuanze visiwani Zanzibar, tukaungane na Nasra Juma, kocha huyu wa zamani wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars. Nasra Juma, wewe ni kocha mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini kwa nini wanawake wenzio wana sita sita kuingia kwenye fani kama yako?
Tatizo ni mipango kwa ajili ya soka la wanawake. Kama unavyojua tuna muda mgumu sana huko tunakotokea kwa soka la wanawake. Kwa hiyo hakuna mipango ambayo inamleta mwanamke kuja kusoma, kufundisha mpira. Ninavyoamini mimi, watu wenye uwezo huo wapo. Kwa sababu kwanza kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza mpira, former players, mpaka national team wameshachezea, kwa hiyo wanaujua mpira.
Ndio.
Ukiwakusanya wale ni rahisi sana kuwaleta tukaweza kuwatumia katika basic coaching courses zozote wakaweza kusaidia. Lakini pia mpira sio lazima mtu aliocheza mpira ndio anaweza kuufundisha. Mimi ninaamini kuna walimu ambao wametufundisha sisi, mainstructor wa CAF na FIFA hawakuwahi kucheza mpira kiwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema bado kuna watu ambao wana sifa wanaweza kutusaidia sisi, lakini lazima kuwe na mipango. Chama cha mpira cha Tanzania TFF na kwa Zanzibar ZFF waone hiyo gap kama hakuna wanawake ambao wanaweza kusaidia katika kufundisha timu za wanawake. Na wakati umefika, wala hatujachelewa sana.
Kwa sababu matatizo hayo ziko katika nchi nyingi za Afrika, lakini wenzetu sasa hivi wanafanya kozi nyingi sana.
Kocha Nasra, kwani kuna tofauti kozi ya kocha mwanaume na kozi ya kocha mwanamke? Nimeuliza hivi kwa maana kwamba kuna kozi nyingi zinafanyika hapa nchini Tanzania ambazo wanawake wangeweza kwenda kusoma lakini hawafanyi hivyo.
Ni hivi, kuna kozi ambazo special inafanywa kama kocha wanawake. Kuna panel inayoshughulikia makocha wanawake Afrika ambayo ndio mie niko pia hiyo, mpaka nimekuwa instructor of instructor kupitia hiyo panel ya makocha wanawake. Kwa hiyo hata hapa Tanzania tunaweza tukafanya specific kwa kozi ya makocha wanawake. Kwenye kusoma ukocha haina tofauti.
Ndio.
Hakuna tofauti baina ya kocha mwanamke na mwanamume. Training program ni the same. Lakini ukitofautisha inaleta wingi. Tofauti na sasa hivi ukitangaza kuna leseni C labda au kuna intermediate course, anayetaka aje mwenye sifa alipe 300,000 laki ngapi. Kwa hiyo hakuna mvuto kwa wale wanawake ambao wanataka kusogezwa.
Kocha Nasra, maana yake mnataka viti maalum hadi huku kwenye mpira.
Nasema duniani kote kozi za wanawake zinaendeshwa tofauti na kozi za wanaume, kwa sababu wapate wingi ule wanaoutaka. Kwa sababu kozi ukiitaja kama kozi tu ina watu 30.
Ndio.
Na hizo kozi zinakwenda utakuta watu 30 mwanamke mmoja au wawili. Lakini ukisema kozi hii ni ya wanawake watupu utapata wote 30.
Nasra Juma huyo mwenyekiti wa chama cha soka cha wanawake Zanzibar, ambaye pia ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ametoa hoja, anasema zifanyike kozi maalum kwa ajili ya wanawake. Hizi kozi za watu wote, wanawake kama wanapata uvivu hivi. Ana hoja hapo?
Anaweza akawa na hoja, anaweza akawa na hoja, japo mtu tu anaweza akahoji kwamba kama hauwezi kusoma kwenye mchanganyiko wa kozi ambayo ina wanaume 15 na wanawake 15, unawezaje kwenda kufundisha timu ya mpira ambayo ina wanaume 23 au 25 ambao wanasajiliwa kwenye kozi? Kwa hiyo ni hoja ambayo inatakiwa pengine kujadiliwa kwa upana wake zaidi, lakini cha msingi ambacho amekuwa akikielezea hapo ni namna ambavyo kuna changamoto kubwa hasa kwenye mfumo wa kidunia kwa wanawake kuingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Sio Tanzania tu, watu siweke hii kwa nchi yetu kwa sababu hii ni shida ya kidunia.
Ndio.
Hata FIFA unaona wanapambana sana kuinvest sana pesa nyingi kwenye soka la wanawake kwa ajili ya kuleta huo mwamko kwa sababu haupo. Na hata wakati fulani FIFA aliamua michuano ya under 17 ya wanawake, sheria ilikuwa ni makocha wawe wanawake, lakini ikaonekana kuto kufanya vizuri kwa sababu hakuna pool kubwa la makocha wanawake ambao wana qualify kufanya hiyo kazi.
Wanawake.
Kwa hiyo ikawa nayo pia inapata shida. Kwa hiyo sasa ukiangalia factor zote, kwa mfano wanasema kujiamini, wanasema labda fedha na kila kitu, former players washirikishwe, na hiyo watu wakiangalia katika zile 10 principles za development ya soka la wanawake FIFA wameziweka. Hiyo kulinda wachezaji wa zamani wanawake, referees ambao wamejiassociate na mchezo warudishwe katika kusoma hivi vitu, kwa sababu wanaamini kwanza kuna idadi ndogo sana wanawake ambao wanashawishia kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hawa wachache ambao tunawapata basi tuweke tunawalinda wakitoka waje kusaidia. Sasa changamoto inakuja Ahmed, ni katika masuala ya kifamilia.
Hebu alishikilia hapo, tutakuja kurejea hapo kwenye changamoto. Hebu tukapate break. Na Ally Kamwe. Yes, Ali ulikuwa anasema changamoto.
Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikisumbua hata hizi hatua ambazo FIFA imekuwa ikizichukua kwa ajili ya soka la wanawake. Kwanza kabisa ni issue za familia. Unajua tunaamua hapa kwamba wachezaji wa zamani labda wanaocheza mpira wa miguu wakitoka tuwashikilie waje kuwa kwenye tasnia labda za kuwa makocha. Lakini tukumbuke pengine katika harakati zao za mpira wakaenda kuingia kwenye familia.
Yeah.
Wakaolewa na mtu mwingine ambaye pengine hajihusishi na masuala ya football.
Na mpira.
Support ya mwenza wake kwenye masuala ya mpira wa miguu inatoka kwa kiwango gani?
Yeah.
Lakini pia tunazungumza vijana wadogo, mabinti ya wadogo ambao wanategemea waingie kwenye football. Wazazi nyumbani wanamuelewa huo, wana mwamko huo wa kusupport mabinti zao waende kwenye mpira. Kwa hiyo unaona pamoja na hatua nyingi ambazo FIFA inahitaji kuchukua, ma federation yanachukua, Changamoto ya kwanza inaanzia kwenye familia, huku ambako tunategemea watoke wachezaji, watoke makocha. Toa hoja hapa ya wanawake kukosa fedha za kwenda kusoma, lakini asilimia kubwa pengine wanaishi na watu kwenye familia zao, pengine labda ni mlezi tayari ana mtoto anamlea, mume anakuwa tayari kumsupport mkewe akaendelee, yani wakati huo amlee mtoto na wakati huo aende akaendelee kusoma masuala ya ukocha.
Na kozi.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kifamilia ambayo FIFA hawezi kuingilia as far as kuna familia inajitegemea. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, alikuwa amegusia hapa Michael, issue ya kukosa mfano, role models tunasema, yani mtu ambaye anashawishi watu wengine wafanye.
Ndio.
Ukiangalia toka tunakuwa, hata mabinti akitoka wanakuwa, tukiwa tumekaa majumbani tunaangalia football kwenye TV, mara nyingi 90% unaona bechi za kiume na kocha ni mwanaume.
Mwanaume.
Unaona hivyo. Kwa hiyo unakuwa psychologically unaamini kwamba haya majukumu ni ya kiume, natakiwa yafanywe.
Ni ya kiume. Na ndio kwa mtu akasema mfumo dume pale kwenye maoni.
Yes, kwa hiyo ile kitu imetengenezwa muda mrefu kwenye kichwa, kwenye mtu anaamini kwamba hii ni kazi ya kiume ambayo inatakiwa ifanywe, na sasa hii inafika kubadilisha, inajika tokee mtu mmoja aje let's say aichukue labda Arsenal, awe kocha wa Arsenal aende akabebe labda Champions League, at least ndio itaanza kuchange mindset za watu kwamba okay, kumbe wanawake wanaweza kureach katika hii top level na wakafanya vizuri.
Ya wanaume. Yep.
Lakini kwa tulipofikia sasa hivi ndio maana hata World Cup ya wanawake still inatawaliwa na makocha wa kiume.
Wanaume. Haya, sasa hebu twenzetu tukapate maoni ambayo umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Azam Sports 2. Baba watoto J anasema shida ni mwamko na wengi wetu tunafikiria pesa mapema kuliko kazi. Musa Marwa anasema shida ni mwamko kwenye soka la wanawake, shida ni hamasa kwenye soka la wanawake. Cha msingi hapo kuwapa hamasa wanawake, tukiwapa hamasa wanaweza. Bethodi Mbala, kutojiamini ndio sababu kubwa kinachowarudisha nyuma wanawake wengi, kwani ukocha ni kazi kama kazi zingine, wakijiamini na kuweka nia wanaweza kufanya makubwa zaidi. Chabi Papi anasema kikubwa kinachoonekana ni kukosekana kwa hamasa ya kutosha kwenye soka la wanawake, tofauti na inavyokuwa kwa upande wa soka la wanaume. Oliver Mbaga anasema ninavyojua mimi ni watu wa kutoliamini, ni watu kutoliamini soka la wanawake. Ukitaka hata kuona mfumo dume umetawala, inazungumzia makocha wanawake, lakini waliochangia wote ni wanaume, kutoa Oliver Mbagala.
Ni wanaume.
Haya, hebu twenzetu tukaungane na mwenyekiti wa zamani wa chama cha soka cha wanawake TWFA Lina Kesi. Lina Kesi, wewe kwa upande wako na maoni gani juu ya mada yetu ya leo?
Ni changamoto kwamba bado hatuna mwamko, bado idadi ya wanawake ambao walimu mpira wa miguu ni wachache. Hiyo naona kwamba ni changamoto kubwa, na pia itarudisha nyuma wetu wa wanawake kama hatutafanya marekebisho mapema, kwa sababu miaka 5 nilipokuwa nyumbani, kabla ya hapo kulikuwa kuna programu nyingi ambazo zilitoa mafunzo. Labda kuna mahali tulikosea, hatukuhakikisha kwamba tumekuwa na database nzuri. Tumeendelea kuwaendeleza hasa wale wenye vipaji, na labda changamoto nyingine ni kwamba wale wenye vipaji nao hawakuona umuhimu, kwa hiyo wakaishia katikati. Timu yetu ilikuwa inafanya vizuri under 20, under 17 na senior team walikuwa wanasubiri ratiba, lakini ukiangalia sisi bado hatuna kocha mkuu mwanamke.
Ndio.
Lakini nchi nyingine ambazo zilichukulia jambo hili labda kwa uzito wake, nchi nyingi sasa hivi zina walimu wanawake. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni changamoto.
Changamoto hii Lina unaitazama kwenye mrengo gani? Kwamba wenye mamlaka wameshindwa kuandaa mfumo maalum kwa ajili ya kuwasaidia na kuwainua wanawake kuingia kwenye kazi ya ukocha, ama wanawake wenyewe ndo wamekuwa wazito kuingia kwenye kozi ya ukocha?
Pande zote mbili zinatakiwa zifanye tafakuri wapi zimepotea, na kama nilivyokuwa pia katika kuanzia mwaka 2008 mpaka 2014 wakati na mafunzo kwa wanawake yaliyofanyika yalikuwa mengi sana, sio chini ya kozi 7 8 ambazo zilifanyika.
Okay.
Labda tulikuwa tunachagua watu ambao hawana uwezo, hilo siwezi kusema ndio hapana. Lakini pia wale waliohudhuria sasa hivi wapi, hiyo labda TFF wanaweza wakatusaidia.
Ndio.
Lakini pia ni changamoto kwa sisi wenyewe wanawake ambao tunajiita wadau wa mpira wa miguu wanawake, kuona kwamba kwa nini
Kwenye kuboost, kwenye kuwanyanyua wanawake waweze kuwa na makocha wengi, unadhani kuna haja ya kuweka kanuni kwamba timu ya wanawake ili ishiriki ligi kuu lazima kocha awe mwanamke? Kuna ulazima huo? Usicheke.
Mwanamke kuwa mwanamke ambaye hana uwezo wa kufundisha, hiyo pia ni changamoto.
Ndio, ndio.
Kama nilivyosema, jambo ambalo ni la msingi kisha kwamba hao walimu wapo, wana uwezo wa kufundisha, then tuweke hivyo vigezo, sababu ukiweka vigezo unaweza ukajikuta kwamba una mtu ambaye mwisho wa siku hawezi kuleta matokeo.
Kwa ufupi, nini kifanyike wanawake waingie kwa wengi humu?
Kwanza wathubutu ili kuidhihirishia jamii kwamba wanaweza.
Wathubutu Sawa. Ally Kamwe,
Kuendelea kutoa elimu mbalimbali ambayo itaanzia ngazi ya familia kuja mpaka kwenye federation, kuwekeza zaidi kwenye mchezo huu wa soka la wanawake.
Kwa mfano mkeo akikwambia anataka kwenda kusomea ukocha, Hautaki?
Hapana, hapana. Hapana.
Blaza hapo?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ana mwenyewe sikubali vile vile. Bwana, mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Michael Johnson Nguli, ila sina sababu, nimeiga tu wenzangu pamoja na Ally Kamwe. Usiku mwema.